Hujambo na karibu sana JMTV kwa ripoti ya muda huu kutoka huko Urusi, ambapo siku ya jana uapisho wa rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin ulifanyika rasmi. Sasa kuna kitu ambacho pia kimeshika gumzo kubwa, ambapo baada ya nchi kutoka magharibi lakini pia nchi kutoka Ulaya zimesusia uapisho wa rais huyo. Karibu sana katika undani wa taarifa hii. Rais wa Urusi Vladimir Putin aliapishwa tarehe 7 mwezi Mei ukiwa kama muhula wake wa tano madarakani, katika sherehe hiyo muhimu ambayo nchi nyingi za magharibi pamoja na Ulaya zimeripotiwa kukataa kushiriki katika sherehe ya uapisho wake. Bwana Vladimir Putin alishinda kiti cha urais muhula mwingine wa miaka 6 madarakani katika uchaguzi wa mwezi Machi ambao ulitazamwa na wengi kama haukuwa sawa. Nchi nyingi za Ulaya pamoja na magharibi kama vile Ujerumani, Estonia, Cheki pamoja na Marekani zilisema zitasusia sherehe hiyo ya kuapishwa kwa rais huyo, na kweli imeonekana hivyo. Uzinduzi huo ulihudhuriwa na wawakilishi kutoka nchi sita za Umoja wa Ulaya, yaani nchi ya Ufaransa, Hungary, Slovakia, Ugiriki, Malta na Cyprus. Josep Borrell ambaye ni mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya alisema ya kuwa alituma ujumbe kwa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya kwamba jambo sahihi la kufanya sio kuhudhuria uzinduzi huo. Balozi huyo wa Umoja wa Ulaya pia aliagizwa kutohudhuria hafla hiyo, amesema msemaji wa sera ya mambo ya nje na usalama wa umoja huo wa kuitwa Peter Stano. Pendekezo lilikuwa ni kwa nchi wanachama kuepuka tukio hilo la kuapishwa kwa rais huyo. Hata hivyo, ni nchi chache wanachama waliamua kuendelea peke yao, Stano alisema, akisisitiza ya kuwa nchi nyingi za Umoja wa Ulaya ziligomea tukio hilo la kuapishwa kwa Rais Vladimir Putin. Mwishowe ni uwezo na uamuzi wao wenyewe kuamua kama wanataka kuhudhuria au la. Hayo ni maamuzi wanaochukua kulingana na uwezo wao, kulingana na enzi kuu yao ya kitaifa, kwa sababu mwishowe hiyo inahusu uhusiano wa pande zote mbili. Katika ishara ya kushuka kwa ushawishi wa Urusi katika nchi yake iliyo karibu na nchi nyingine, Waziri Mkuu wa Armenia Nikol Pashinyan alikataa kujiunga na jeshi hilo. Kukosekana kwa wageni katika nchi za kigeni, lakini kwa kiasi kikubwa viongozi wa nchi za kigeni hawakuwepo pia. Licha ya yote, rais huyo wa Urusi Bwana Vladimir Putin katika hotuba yake alikazia ya kuwa wao ni watu wenye umoja na wakubwa, na kwa pamoja watashinda vikwazo vyote, wataleta uhai kila kitu walichopanga, kwa pamoja watashinda, alisema hivyo Vladimir Putin. Pia aliongeza kuwa hatakataa kuwa na mazungumzo na nchi za Magharibi. Putin aliongeza kuwa uchaguzi ni wa Magharibi, wana nia ya kuendelea kujaribu kuzuia maendeleo ya Urusi, kuendelea na sera ya uchokozi, shinikizo endelevu kwa nchi ya Urusi kwa miaka tu, au kutafuta njia ya ushirikiano na amani. Mbali na kutaja kifupi shukrani zake kwa askari wanaopigana katika operesheni maalum ya kijeshi, Urusi ya hivi karibuni imetumika kuchanganya hali halisi ya vita vyake vya hali ya juu. Pia Putin hakutaja kabisa Ukraini katika hotuba yake. Msemaji wa Marekani wa idara ya mambo ya nje wa kuitwa Matthew Miller alisema ya kwamba ingawa hapakuwa na mwakilishi Marekani katika sherehe hiyo, lakini jumba la ufalme la Marekani lilitambua Vladimir Putin kama rais wa Urusi. Wizara ya mambo ya nje ya Ukraini ilizitaka nchi nyingine na mashirika ya kimataifa kutotambua Putin kama rais anayefaa. Hakuna sababu za kisheria za kumtambua Putin kama rais aliyechaguliwa kidemokrasia halali wa Urusi, wizara hiyo ilisema hivyo. Bunge la Ulaya kwa wingi lilipitisha azimio mwezi Aprili kushutumu kuchaguliwa kwa Vladimir Putin kuwa ni kinyume cha sheria. Pia Vladimir Putin ametia saini amri ambayo inaweka malengo ya maendeleo ya kitaifa kwa mwaka 2030 na kwa muda mrefu zaidi. Agizo hilo limepatiwa jina kuhusu malengo ya maendeleo ya kitaifa ya shirikisho la Urusi hadi mwaka 2030 na kwa muda mrefu hadi mwaka 2036. Amri hiyo mpya ya Mei inafafanua malengo hayo ya maendeleo ya kitaifa kama uhifadhi wa idadi ya watu na msaada wa familia, elimu ya mtu mzalendo na anayehusika na jamii, mazingira mazuri na salama, ustawi wa mazingira, uchumi endelevu na mahiri, uongozi wa kiteknolojia pamoja na mabadiliko ya kidijitali ya utawala wa serikali, uchumi na eneo la kijamii na mengineo.
Utangulizi wa amri hiyo unasema kuwa ulitiwa saini kwa lengo la maendeleo endelevu ya kiuchumi na kijamii nchini humo na kuimarisha utawala wa serikali yake, utamaduni, maadili na uchumi, kuongeza idadi ya watu na kuboresha kiwango cha maisha. Rais Vladimir Putin, kwa mujibu wa nyaraka hiyo, amejikita katika amri hiyo kuhusu maadili ya kijadi ya Urusi na kimaadili na misingi ya uzalendo, kipaumbele cha mtu, haki ya kijamii na fursa sawa, kuhakikisha usalama wa nchi na usalama wa umma, uwazi wa dunia ya nje, maendeleo ya kiuchumi kwa kuzingatia ushindani wa haki, ujasiriamali na mpango binafsi, ufanisi wa hali ya juu na teknolojia. Agizo hilo lina mafungu 11, mengi yakiwa yamevunjwa na kuwa mafungu madogo madogo. Amri hiyo itaanza kutumika kuanzia siku ya utiaji saini wake, ambapo agizo hilo lilibadilisha toleo la awali la agizo hilo kuhusu malengo ya maendeleo ya kitaifa kuanzia mwaka 2020. Kuanzia mwaka 2012 muhula wake mpya wa urais ulipoanza, Bwana Vladimir Putin alisaini maagizo yanayofafanua malengo makuu ya maendeleo katika nchi yake tarehe 7 mwezi Mei mwaka 2012, siku ya kuapishwa kwake. Amri 11 kama hizo zilisainiwa zikiwa na maelekezo 218 kwa mashirika ya serikali kuhusu malengo ya maendeleo kwa mwaka 2020 katika maeneo ya kiuchumi, kijamii, idadi ya watu na kisayansi. Mnamo Mei 7 mwaka 2018, rais huyo alitia saini amri mpya kuhusu malengo ya kitaifa na malengo ya maendeleo ya kimkakati kwa mwaka 2024. Hati hiyo ilisasishwa mwaka 2020, lakini pia mengi ya malengo yaliyopangwa kama vile kuzidisha pato la taifa la Urusi, kwa hivyo ni ya tano kwa ukubwa ulimwenguni, yalipatikana kabla ya ratiba. Hiki ndicho ambacho kimejiri siku ya jana katika uapisho wa rais huyo wa nchi ya Urusi Bwana Vladimir Putin, ambapo alikuwa akiapishwa kwa muhula wake mwingine wa kuwa kama kiongozi wa urais wa nchi ya Urusi, na amekuwa rais tangu mwaka 2012 hadi sasa amekuwa akishinda mfululizo, na mwaka huu pia ameibuka kidedea akiwa ni awamu yake ya tano kuiongoza nchi hiyo ya Urusi. Asante sana kuifuatilia JMTV. Pia karibu hapo baadaye kwa ripoti zote kutoka huko Urusi, lakini pia nchi jirani, nchi ya Ukraine, pia na baadhi ya mataifa mengine kutoka Ulaya na Magharibi. Asante sana. Hii ni JMTV.